Majina yangu ninaitwa Meshack Nikus, ni katibu wa kanda wa Chadema kanda ya magharibi yenye mikoa mitatu, mkoa wa Katavi, mkoa wa Tabora na mkoa wa Kigoma. Kama mnavyofahamu, tuko kwenye msimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kulikuwa na hatua ya uandikishaji wa wapiga kura, hatua ambayo ilifanyika na kulikuwa na vitimbwi vingi, kulikuwa na uandikishaji wa watu ambao hawakuwa na sifa, na sasa tunaingia kwenye hatua ya uteuzi. Sasa ikumbukwe kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi za serikali za vijiji, mitaa, vitongoji na mamlaka za miji midogo, ukisoma ile kanuni ya 18 kanuni ya 18(1) inasema siku 19 kabla ya siku ya kupiga kura kutafanyika uteuzi. Kwa hiyo kesho tarehe 8 ndio siku ya uteuzi. Sasa tumeiteni hapa kuzungumza na ninyi tukitaka tuwatahadharishe wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ambao wamepewa jukumu la kufanya uteuzi. Sisi wagombea wetu tumesimamisha wagombea wa kutosha, wagombea wetu tumewapima na tumeona wanazo sifa na vigezo vya kugombea. Wagombea wetu tuliowasimamisha kwenye nafasi za wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa mitaa, mamlaka ya mji mdogo, vitongoji na ujumbe, wanajua kusoma na kuandika Kiswahili na Kiingereza, wanajua, ni raia wa Tanzania, wana miaka zaidi ya 21, ni wakazi wa kwenye hivyo vijiji, vitongoji na mitaa, hawajawahi kuhukumiwa kwa kesi zinazo vifungo vinavyozidi miezi 6. Kwa hiyo wanavyo vigezo kwa mujibu wa sifa za kugombea, ile kanuni ya 15, wana sifa, tumewapima, tumewachuja na tumethibitisha kwamba wanavyo vigezo. Kwa hiyo tunatarajia katika uteuzi utakaofanyika kesho, wagombea wetu watateuliwa wote. Tunategemea wateuliwe pasipo kuenguliwa, na tuwatake tu wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi waepukane na mashinikizo. Tunazo taarifa kwamba madiwani, wakuu wa wilaya wanaweka msukumo kuona namna gani wagombea wa chama chetu wanaenguliwa. Sisi tunatarajia wagombea wetu watateuliwa kwa sababu sifa wanazo. Wasifanye uteuzi kwa kutumia vigezo nje na vilivyopo kwenye kanuni za uchaguzi. Kusoma kanuni ya 15 imeeleza kabisa, awe raia wa Tanzania, ana umri wa miaka 21 au zaidi, ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, ana shughuli halali, ni mkazi wa eneo la mtaa au kijiji au kitongoji, ni mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama. Wagombea wetu ni wanachama wa Chadema, wamedhaminiwa na ngazi yetu ya mwisho ambayo ni tawi, wanavyo vigezo vyote. Kwa hiyo tunaamini kwamba uteuzi wa kesho hatutarajii kuona wagombea wetu wakienguliwa, na hivyo basi niwatake wagombea wetu wote wa wenyeviti wa mitaa, wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa mamlaka ya mji mdogo na wagombea wa ujumbe, kesho wahakikishe wanakuwa standby kupita kwenye ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ili kuhakikisha kwamba wanaangalia majina yao yakiwa yamebandikwa na wameteuliwa. Hayo ndio matarajio ya ofisi ya kanda kwamba hapata kuwa na changamoto.